Baada ya msanii mkongwe Soggy Doggy kuweka wazi mtazamo wake kuwa anadhani ufalme wa Rhymes ungemfaa Professor Jay kuliko Afande Sele, na baada ya kuenea na hiyo video ambayo alizungumza ama alinukuliwa na Soggy Doggy, na Afande Sele na yeye ameamua kujibu kutokana na kile ambacho kilizungumzwa na msanii mkongwe Soggy Doggy kuhusiana na mtazamo wake kuwa yeye anadhani kwamba Professor Jay alistahili zaidi kuliko Afande Sele. Sasa kupitia na video ambayo imerekodiwa na Madi Ali akiwa na Afande Sele, Fid Q ameonekana mule ndani, Feruzi, Sarah Thomas kwenye trend mule. Na kupitia kauli yake na Afande Sele ameweka wazi kuwa amechukizwa na maneno hayo kutoka kwa Soggy Doggy, akionyesha kutoridhishwa na mtazamo huo na akiuangalia muda umeshapita, lakini pia ikitokea kumjibu itapelekea kuonekana anamkosea heshima na Professor Jay, kitu ambacho yeye anaamini ni kama tayari wameshakuwa watu wazima, wanatakiwa kutulia na kufanya vitu vingine vya msingi kuliko kuingia kwenye haya malumbano ambayo kwa sasa hivi ambayo yanaonekana na kuibuka. Sasa hii hapa ilikuwa ni sehemu tu kile ambacho amekizungumza na Afande Sele kupitia hiyo video ambayo amerekodiwa na Madi Ali.
Ndugu yangu Gaiza, kwa tunashukuru sisi tumerudi salama kutoka Dodoma, mambo yameenda. Wewe ni kiongozi wetu wa TUMA. Sasa ndugu yangu na kiongozi wako mwenzako ananisikia hapa, mambo ya kuongea si Sele ya kustahili kuwa mfalme, si anastahili ndugu yangu Josefu. Kama mambo sasa hivi hayafai mwanangu, miaka 20 tushazeeka. Mambo yapitwe na wakati, tuishi maisha ya kawaida. Mimi nashuka Morogoro na wacha wanaendelea, lakini ndugu yangu au malalamiko yananiumiza. Unataka mimi mbona useme uwe bingwa wewe? Unataka awe Jay, awe Jay, kwani wewe kushiriki? Mbona wewe ulishiriki? Acha maneno maneno, tusababisha mtu aonekane kama Jay ni ndugu yetu. Tumuombee aimarike kiafya, tumtakie mema, sio kuanza kusema kumwingiza Jay kwenye magomvi. Kwa shida yako mimi nilewe nijibu, naonekana mjibu ndugu yangu bila sababu. Acha hizo bwana, wewe una bichwa kubwa kama basi. Unajua kunitumia na akili. Wewe bichwa abudi vipi wewe? Babu zako wewe. Na bibi leo.
Yes, hayo ndio ambayo yamezungumzwa na Afande Sele kupitia hiyo video ambayo imepostiwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini baada ya siku moja, kwa maana hii tukio lilitokea siku moja kabla, kwa maana ya tarehe 6 leo, lakini tukio hili lilitokea tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2026, na hii ilikuwa ni siku ya Jumanne. Sasa leo Alhamis tarehe 6 mwezi wa 5, kupitia ukurasa wa Instagram wa Soggy Doggy Anta, yeye ameposti picha yake akiwa pamoja na Afande Sele na kuandika maneno haya ambayo nayasoma kupitia andiko lake ambalo ameliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Soggy Doggy ameandika hapa, itakuwa nilifanyiwa sana editing, niwe handsome, Sele ni kaka yangu kiumri na itabaki hivyo, ila kama ambavyo shabiki wa Simba hawezi kusema Yanga ni bora au wa Yanga akasema Simba ni bora, ndivyo pia siwezi kusema Sele alikuwa bora kuliko Professor Jay, na huo ni mtazamo wangu ambao kila mtu anaweza kuwa na mtazamo wake. Sijawahi na sitawahi kuwa na chuki binafsi na Sele kwa sababu pia wimbo wake wa Darubini Kali niliutengeneza mwenyewe na ukaenda sana na kuniongezea kitu kikubwa kwenye CV yangu. Watanzania tunalilia sana demokrasia, lakini wenyewe kwa wenyewe hatupeani hizo demokrasia. Mwenzio akiamini kwenye Chadema yake na wewe ukaamini kwenye CCM yake na CCM yako, shida iko wapi? Akaandika tena akaendelea, atakuja mtu anakuambia ni mambo ya zamani yashapita. Tunamzungumzia Marijani Rajabu, Bob Marley, hayati Nyerere na wengine itakuwa mfalme wa rhymes ya mwaka 2003.
Akaweka emoji ya kuuliza kama anashangaa hivi. Kuna vijana kibao hawakuwepo na sio mbaya wakisikia. Mwisho kabisa kaka yangu Sele anabaki moyoni mwangu kama na familia na mshauri wa mara kwa mara, huenda kuliko wasanii wengine, kuliko wasanii wengi sana. Media yoyote itakayopiga simu kwangu kutaka niongee, hii ni NB ya Jongwe ihusike. Hii ni kauli ambayo Jongwe alijibu ovyo kidogo kwa jinsi ambavyo aliuliza swali kwamba unaambia nini wanaosema hip hop haiuzi au hailipi, so akajibu kidogo tofauti. Kwa hiyo ameweka hapa msimamo wake, akaandika peace and love, afu akaweka chini pale bichwa basi kama ambavyo ye mwenyewe aliitwa na Afande Sele, akaweka emoji za kucheka pale na akaweka hashtag yake Soggy Goat, soga za Soggy, alafu akaandika kunja sura kunjua roho, mwishoni akaandika rafiki wa baba yako. Huyo ni Soggy Doggy Anter baada ya kauli ambayo ilitolewa na Afande Sele.